Yanayotakiwa kuwa wazi. Makundi muhimu ya watu, makundi muhimu ya watu ambao wanatakiwa kuja kwenye maisha yako. Makundi ya watu muhimu. Makundi ya watu muhimu, sio watu tu. Makundi ya watu muhimu ambao wanatakiwa kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Na kundi tuliona tuna makundi makuu manne ama aina nne ya makundi ya hao watu ambao wanatakiwa kuja kwenye maisha yetu. Ukweli usiopingika ni hivi: kila mtu anahitaji mtu, na unahitaji zaidi ya mtu, unahitaji watu. Hata Mungu pia, Mungu anahitaji mtu. Tena katika mtu mwenye uhitaji wa mtu sana ni Mungu sana. Mungu ana uhitaji wa mtu sana, mtu sana kuliko hata wewe unavyofikiria. Na ndio maana kila ambacho Mungu anataka akitimize kwenye maisha ya mwanadamu itamlazima mtafute mtu. Kile ambacho Mungu anataka akifanye hapa duniani, kile ambacho Mungu anataka akifanye hapa duniani, na yeye ni Mungu mwenye yote zaidi ya yote, ili aweze kufanya yale ambayo yapo ndani ya moyo wake, yale ambayo anayakusudia aweze akayafanya bila mtu. Ili kuweza kuyafanya lazima apate mtu. Na ndio maana uliona alimfuatilia Musa sana hadi Mungu alifanya kama aina ya mazingaumbwe kuachilia kichaka kiwake moto, lakini kisiteketee, kisiungue. Na ile ilikuwa ni sababu ya kumpa Musa mshangao, na hatimaye Musa akaamua kuchukua hatua ya kwenda kuangalia inawezekanaje moto wake kwenye kichaka alafu akiteketei. Alipogeuka ili kwenda kuangalia mazingaumbwe hayo, hapo ndipo Mungu akaanza kuongea na Musa. Hapo ndipo Mungu akaanza kuongea na Musa. Angalia, Mungu anahitaji mtu. Na alipoanza kuongea na Musa, Musa kumuelewa Mungu. Kazi ambaye Mungu aliyompa Musa, kazi ambaye Mungu alitaka Musa ifanye, Musa aliona ni ngumu, Musa aliona ni kubwa. Ikamlazimu Musa amuombe Mungu atume mtu mwingine kwa niaba yake. Ijapokuwa Mungu anataka mtu, lakini si kila mtu. Ijapokuwa Mungu anataka mtu, lakini si kila mtu. Si kila mtu. Mungu ikabidi aongee na Musa tu. Hajaruhusu aone Musa amekataa, basi ngoja niachane na Musa niende hata kwa Haruni. Na Musa alimwambia Mungu yuko Haruni, ongea naye. Lakini Mungu hakuweza, alitaka Musa peke yake. Hii tu kidogo inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba watu wapo, lakini si wote Ni sababu juu yako. Watu wapo na Mungu ana watu, lakini si wote ni sababu juu ya maisha yako. Kwa hiyo aliyekuwa sababu na maalum kwa ajili ya kazi ya Israeli kuwatoa kwenye utumwa wa Misri alikuwa ni Musa. Na Mungu ilibidi abishane na Musa mpaka Musa akubali, mpaka Musa aelewe. Na Musa alipoelewa ndipo akaenda. Sasa wale wengine watu wote kuja kupatikana, kuja kueleweka, kuja kufurahishwa, wale wote walipatikana chini ya Musa. Kumpata Joshua, kumpata Haruni, kumpata Mungu amwamini tena Joshua, Mungu aamini tena Haruni, ni baada kwanza kumpata anayemtaka ambaye ni Musa. Nini maana yake? Sikiliza vizuri. Maana yake ni kwamba unahitaji mtu katika makundi ambayo tunayataja hapa, kwa sababu ili umpate hata mtu mwingine muhimu wa baraka kwenye maisha yako, utampata ndani ya mtu mwingine. Yaani ndani ya mtu kuna mtu, ama ndani ya watu kuna watu. Sasa ili uweze kuwapata wale watu, ili uweze kumpata ule mtu, lazima kwanza uweze kupata mtu mmoja ama watu fulani watakayekuwa sababu ya wewe kumpata yule mtu mwingine ambaye unamtaka, ama kuwapata wale watu ambao ni wa baraka pia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaona mtu anahitajika na ni muhimu kwenye maisha yako. Kama Mungu anahitaji mtu, na wewe pia unahitaji mtu. Na angalia, Mungu alihitaji Yona kwa ajili ya Ninawi. Na Yona akambishia Mungu. Yona akaondoka kwenda Tarshishi, akakataa kwenda Ninawi. Lakini Mungu alifanya vyovyote vile ili Yona aende pale ambako Mungu anamwagiza. Na watu wote walikuwa merikebu, tufani, mawimbi ilizidi. Huwa ninaongea kwamba meli ile ingelizama, meli ile ingelizama, wote wangelikufa, lakini Yona asingelikufa. Kwa nini? Kwa sababu tumeona msaada, tumeona mfano alipotupwa kwenye maji, maji ya kumwangamiza. Mungu alitoa msaada wa samaki ili tu iweze kumpeleka Yona kwenye kusudi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu. Namna ambavyo Mungu anahitaji mtu, na ndivyo wewe pia unahitaji mtu au unahitaji watu. Sasa ukweli kabisa, na huu ukweli ni ukweli haupingiki. Ili ufaulu, ukweli kabisa, ili ufaulu, napongelea kufaulu kuna beba aina nyingi. Si tu kufaulu kwa kazi ama kufaulu tu kibiashara. Kuna namna mtu anahitaji aanze kwanza kufaulisha ufahamu wake, moyo wake, akili zake. Na bila shaka kuna aina ya mtu namtaka wa namna hiyo, kuna aina ya watu na wahitaji wa namna hiyo, wawe sababu ya kukufaulisha moyo ama akili ama kitu fulani hivi, ili ukae sawa. Sasa tukasema makundi makuu manne muhimu sana, muhimu sana. Makundi makuu muhimu manne muhimu sana ambayo wanatakiwa waje kwenye maisha yako. Sasa Mimi katika makundi makuu manne nitaongelea makundi makuu mawili ambayo mimi kwangu naona muhimu sana kabla ya hawa wengine ambaye ni muhimu kweli kuwepo. Kwa mimi naona makundi mawili kwangu ni muhimu sana kabla ya hao wengine wawili. Sasa sijui na wewe kwako itakuwa ni muhimu, ila mimi kwangu naona ni muhimu sana kabla ya haya makundi mengine makuu mawili. Hebu naomba ufungue kwa kitabu kile cha Isaya. Fungua Isaya ile sura ya 43. Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa kwanza.
Haleluya.
Isaya 43 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa:
Lakini sasa Bwana
Kuhuruku.
Aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendako katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mstari wa tatu, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Nimekutoa.
Nimetoa. Imeandikwa.
Nimetoa. Okay.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa nne, kwa kuwa ulikuwa na thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Hebu rudia mstari wa nne.
Mstari wa nne.
Tuanzie kwanza mstari wa tatu. Kuna neno hapa: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Misri ni nchi ametoa kwa ajili ya ukombozi. Akakwambia nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Mstari wa nne, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hivi kuna mtu ananifuatilia ama akili yake iko pengine? Haleluya. Mungu anaongea na Yakobo ambaye amempenda Yakobo, moyo wake unafurahishwa na Yakobo, na amemwona Yakobo ni wa thamani mbele zake. Amemwona Yakobo ni mtu muhimu kwake. Sasa msaada ambaye Mungu anataka aufanye kwa Yakobo, Mungu hajamwambia Yakobo nitatoa magari kwa ajili yako. Mungu hajamwambia Yakobo nitatoa majumba kwa ajili yako. Mungu hajamwambia Yakobo nitatoa ndege kwa ajili yako, nitatoa viti kwa ajili yako. Kwa nini Mungu hajamwambia Yakobo hivyo? Kwa sababu Mungu anaelewa kwamba waliobeba hivyo vitu, kama ni nyumba ipo ndani ya mtu, kama ni gari ipo ndani ya mtu, kama ni kazi ipo ndani ya mtu, chochote ambacho nitahisi Yakobo akipate, chochote ambacho nitahisi Yakobo kiwe cha kwake. Hivyo vitu vimo ndani ya watu.
Watu wanavyo. Kwa sababu hiyo, nikitoa watu kwa ajili ya Yakobo, ina maana namtengenezea Yakobo fursa ya kupata hivyo vitu muhimu ambavyo navitaji avipate. Nataka niongee na mtu anielewe. Tunaona baraka za Mungu, mafanikio ya Mungu ili kuwafanyikisha watu, kumfanyikisha mtu, kumsaidia mtu, kumuinua mtu anayempenda, kumwezesha mtu anayempenda na kumkubali. Mungu anachofanya, anaachilia baraka ya watu. Hebu sema baraka ya watu. Mungu anainua mtu, na ndio maana unaweza kaomba pesa, Mungu akupe pesa. Unaweza kaomba nyumba, Mungu akupe nyumba. Unaweza kaomba gari, Mungu akupe gari. Anakuinulia mtu ambaye atakuwa ni sababu ya gari. Anakuinulia mtu ambaye atakuwa ni sababu ya nyumba. Anakuinulia mtu ambaye atakuwa ni sababu ya kile unachokitaka. Naongea na watu. Kwa hiyo ili maisha ya mtu yabadilike, hali ya mtu ibadilike, inategemea na aina ya watu ambaye Mungu anainua juu ya maisha yake. Sasa kama ukikosa fursa ya aina ya hawa watu ambaye Mungu anawainua juu ya maisha yako, ndio kuharibikiwa kwenye maisha yako. Mungu anamwambia Yakobo, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Do you see that? Mtu wote wa thamani mbele za Mungu ambaye Mungu anamuona wa thamani. Nini maana kitu cha thamani? Thamani kitu cha heshima ambacho nakishika vizuri, hauwezi ukapenda kianguke, hauwezi ukapenda kiharibikiwe, hauwezi ukapenda kiende vibaya. Kwa kuwa unakiona ni cha thamani. Anamwambia Yakobo, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, mimi nakupenda kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo, namba moja wa thamani, namba mbili mwenye kuheshimiwa, namba tatu nakupenda. Kwa sababu hiyo nitainua watu. Si kwamba nitakupa hela, nitakupa magari, nitakuinulia watu. Kwa maana hawa watu ambao nitakuinulia, ndani ya hawa watu kuna vile ambavyo navitaka. Let me prophesy to you now. Acha nitabiri jioni ya leo na kuomba na kuombea na kuombea kama Mungu aishivyo. Inua mikono miwili juu na kuombea kama Mungu aishivyo na kuombea.
Amen.
Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ananielewa? Mpigie Yesu makofi ya nguvu. Nasema tena, Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia siri iliyojificha ndani. Angalia Mungu anavyoongea. Nimekuona wa thamani, nimekupenda, nitakuinulia watu. Baada ya kuongea watu wanakuambia na kabila, na kabila, riki na rabashaka, na kabila za watu. Ina maana watu na kabila. Kwa nini kabila? Nitakuinulia watu na kabila. Mungu anajua ukitaka umpate mtu na tabia zake utazipata ndani ya asili ya kabila. Haleluya. Sikiza nikwambie, kuna utajiri mwingine wa aina fulani hauwezi ukaupata ndani ya kabila fulani. Hauwezi kanielewa, kina naomba nielewe. Hebu niangalie mtu anielewe. Ananielewa? Nimesemaje? Nimesema kuna utajiri fulani ama kuna vitu vya aina fulani hauwezi ukavipata kwenye makabila fulani. Kuna vitu fulani utavipata ndani ya kabila fulani. Mungu anapomwambia Yakobo, nitakuinulia watu na makabila, kwa maana anajua kuna aina ya makabila. Kuna makabila mengine ni wavivu, hawawezi kupigana vita.
Kuna makabila wengine ni wavivu, hawezi kutafuta hela. Kuna kabila zingine ziko hivi. Ina maana kuna aina ya vitu hauwezi ukavipata ndani ya kabila fulani, na kuna aina ya vitu utavipata ndani ya kabila ya aina ya watu fulani. Haleluya. Ananielewa? Nipungie mkono namna hii. Sasa unaweza kujichunguza hivi, kabila lako ni lipi? Na ndio maana mimi ni kabila fulani. Kwa sababu ni kabila fulani, kwenye kabila yangu nikiletewa watu wenye asili ya kabila yangu tu, kuna shida. Kuna vitu vingine sitovipata ndani ya asili ya watu wa kabila yangu. Kwa ili Mungu anibariki, ataniinulia watu wenye kabila ya aina nyingine ambao ndani yao nitapata vitu vingine kwenye asili ya kabila yao. Maana kanuni ya kabila, nisikilize vizuri, kwa nini Mungu anaongea hivi? Maana kanuni ya kabila, kabila ina asili kama sita, ama ina vitu kama sita ndani ya kabila. Namba moja, kabila na lugha yake. Kabila na lugha yake, ina maana kuna mahali hapa kuna mapepo yanapanda yanaongea Kisukuma. Mimi sio Msukuma, nitahitaji kabila Kisukuma itafsiri ya mapepo haya. Sijaeleweka na mtu. Haleluya. Kwa hiyo kabila ina asili ya kwanza ambayo tunaita ni lugha. Kabila yote na lugha yake. Kuna asili ya pili ya kabila ambayo tunasema kabila ina tabia ya kabila. Nitaongea tu haraka haraka, sitaigusia kwa maana sio somo langu. Kabila huwa ina tabia, kila kabila na tabia yake. Kabila ya Kia na tabia yake, kabila ya Kikerewe na tabia yake, kabila ya Kisukuma na tabia yake, kabila ya Kihaya na tabia yake, kabila ya Kichaga na tabia yake, kabila ya Kizinza na tabia yake, kabila ya Kijaluo na kabila yake. Kila kabila na tabia yake. Haleluya. Kitu kingine ambacho kimo ndani ya kabila, kabila ina chakula chake. Ukienda kabila fulani chakula chao namba moja ni ugali, kabila nyingine chakula chao namba moja ni ndizi, kabila nyingine chakula chao ni viazi. Unakuta kuna namna kabila ina chakula cha kabila. Na ndio maana Mungu anapokuambia nitakuinulia makabila, ina maana lazima uelewe ni kabila fulani ambayo nimeungana nayo, asili yake inapenda nini, ina asili gani. Kabila ina kinywaji. Hautapata rubisi Kigoma, hautapata kichuri Kigoma. Hapana, utapata kichuri mahali pengine, maana ni asili ya kabila yao, ni kinywaji chao. Naongea na nani? Haleluya. Kabila ina mavazi. Kabila huwa ina mavazi yao. Kabila nyingine na michezo yao. Kuna kabila na michezo yao. Hiyo ni namna ambavyo Mungu anamuinulia Yakobo na kabila za watu. Na kabila za watu. Okay, sababu gani Mungu anamuinulia Yakobo watu na kabila? Sababu gani? Hivi naongea na watu ambao wananifuatilia. Ni sababu gani? Hata hujaelewa. Mungu anamuinulia Yakobo watu na kabila kwa sababu gani? Ukisoma Biblia unaiachaga wapi? Hebu naomba kila mwenye Biblia fungue mstari wa 4. Fungua mstari wa 4 usome, usikilize Mungu anavyomwambia. Mstari wa 4. Tusome 1 2 3.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya wewe hapa ulipo. Kinachokuumiza kwenye namba moja, kinachokutesa na kufikiria, I know you think about your life. Unachofikiria, unachowaza, kinachokutesa ni maisha yako. Maisha yako ndo yanakutesa akili. Maisha yako ndo unayafikiria kweli.
Maisha yako ndio unayawazia kweli. Sasa Mungu anamwinulia kabila za watu pamoja na watu kwa ajili ya maisha ya Yakobo. Huyu Yakobo tumuondoe. Yakobo wa leo ni wewe na mimi. Haleluya. Yakobo anaongelewa ni wewe na mimi. Mungu atakuinulia watu, kabila, watu na kabila za watu juu ya maisha yangu mimi. Hebu sema juu ya maisha yangu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sauti, sema kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya watu na kabila za watu. Sema tena, nafungua malango ya watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Sema tena, fungua malango ya watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Sasa hawa watu ambaye Mungu anamwinulia Yakobo waliobeba vitu, hawa watu tumesema wako kwenye makundi makuu manne. Kundi la kwanza ambalo tulisema, kundi la kwanza la watu wao ni kundi la watu waliobeba utajiri, watu waliobeba mali ya nchi. Hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni watu waliobeba mali ya nchi, utajiri. Kundi la pili ni watu wenye nafasi kwenye serikali, watu waliopo serikalini. Kundi la pili ni watu wenye kuambatana na wewe. Kundi la tatu ni watu wanaoshuhudia mema juu yako. Sasa basi, kwa sababu hiyo mimi nataka nifundishe makundi makuu mawili ambayo mimi nayaona muhimu kwako. Kundi la watu kuambatana na wewe na kundi la watu kushuhudia. Na ukitaka uanze kuomba, jitahidi sana leo, anza kwanza kuomba juu ya makundi hayo mawili. Kabla ya kuomba Mungu akuletee makundi ya watu waliobeba mali na watu wa serikalini. Kwa maana hao watu waliobeba mali ya nchi na hao watu wa serikalini huwa wana protokali yao ya kuja kwenye maisha yako. Wana namna yao fulani ya wao kuja kwenye maisha yako. Usipofaulu kujua protokali ya hawa watu kuja kwenye maisha yako, unaweza ukashindwa ama wakaja na wasikae na wewe. Kwa hiyo haya makundi manne, katika haya makundi manne watu walibeba mali ya nchi na watu wa serikalini, nataka niongee kundi mbili ya wale ambatana na wewe na waliobeba wanayokushuhudia vizuri. Kwa maana kuna aina ya watu ambao ni matajiri, ili mpaka waje kwenye nafasi ulionayo, mfano ama waje kazini kwako, ama waje ofisini kwako, ama kwenye huduma yako, ama kwenye mgawa wako. Watu wao pia huwa mara nyingi wanaangaliaga mazingira, pamekaaje. Ukiona wamekuja na hali hiyo, ujue kweli Mungu amewatuma. Lakini hao watu wawili mara nyingi, ama kundi makuu mawili, huwa yanaangalia mvuto wa mazingira ili waje. Sasa kabla hawa wajaja, huwa wanatengenezewaga mazingira ya wao kuja. Kwa sababu wanatengenezewa mazingira, tunaangalia makundi muhimu mawili. Ni kundi la watu. Kundi la kwanza, mtu anayeambatana na wewe. Kundi la kwanza ni kundi mtu atakayeambatana na wewe. Biblia inasema hivi, lia na wanayolia, cheka na wanaocheka. Lia na wanayolia, cheka na wanaocheka. Hiyo ndio Biblia inavyosema. Inamaanisha kwamba ukimkuta mtu analia, lia naye. Ukimkuta mtu anacheka, cheka naye. Lakini si kila mtu atalia na wewe. Si kila mtu atacheka na wewe.
Si kila mtu ataimba na wewe, si kila mtu ataomba na wewe, si kila mtu atafurahi na wewe, si kila mtu atacheka na wewe. Kuna vitu ambavyo mwanadamu anavifanya kwenye maisha yake, na hivyo vitu ndani ya moyo wake huwa vinamfurahisha yeye kama yeye, na vinapomfurahisha yeye kama yeye, huwa anabebaga hisia mwanadamu kama mwanadamu. Nafundisha hekima, nisikilize vizuri. Huwa anabebaga hisia ndani ya moyo wake mwanadamu kama mwanadamu. Hichi ambacho nimekitenda, hichi ambacho nimekifanya, bila shaka kitafurahisha wengi, kitakuwa furaha kwa wengi, na wewe mwenyewe unajisifia, hakika kazi hii au kitendo hichi mtu yeyote atakachokiona atani appreciate, atanikubali. Sasa cha ajabu, watu wakija wanakizomea, hawafurahi pamoja na wewe, lakini ndani ya moyo wako wewe ulifurahi kwa ajili ya kile kitendo, kwa ajili ya ile kazi uliyoifanya, kwa ajili ya ramani ile ambayo umeifanya ikakufurahisha. Umevaa vizuri ukapendeza, ukajiangalia kwenye kioo, you are very smart, na ile nguo kwa yafiki moyo wako na ukaifurahia, ni nzuri, ukajua nikipita mbele za watu na wao watanifurahia pamoja na mimi nimevaa vizuri. Lakini cha ajabu, wapo waliyepita wanaibieda ile kazi, wapo waliyepita wanaicheka ile kazi, wapo wanayepita wanacheka ndoa yako, wapo wanayepita wanakushangaa mavazi yako. Unajiuliza nakuwaje? Hapana. Katika makundi yao watu ambao wamepita ama wanakuja kwenye maisha yako, hawajabeba moyo wa kukubaliana ama kuambatana na kile kitu. Sikiza nikwambie jambo la msingi, sema amen. Tukisema kuambatana, nilisema hivi, mtu yeyote ambaye yuko nje na maisha yako, ambaye ni tofauti na mke wako au mume wako, mtu yeyote ambaye ni tofauti na mke wako au mume wako, ameambatana na wewe kiroho, hajaambatana na wewe kimwili. Ukisoma Mwanzo ile sura ya pili, hebu fungua Mwanzo. Mwanzo sura ya pili mstari wa 24, Biblia inasema hivi. Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Narudia tena, Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 24, Biblia inaandikwa hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, naye ataambatana na mkewe, mkato, nao watakuwa mwili mmoja. Mungu anaweka qualification na anaafiki kati ya kuambatana na mwanaume na mwanamke, wameambatana kimwili. Ina maana hivi, mahitaji ya mwanaume kwa mke wake ni ya kimwili, mahitaji ya mwanamke kwa mume wake ni ya kimwili. Ninunulie nguo, naomba chakula, naomba viatu. Yale ni mahitaji ya kimwili ambayo wameambatana. Na ndio maana inaweza ikatokea mwanaume ni askofu ama ni nabii na ameoa mke, lakini mwanamke ana uwezo wa 100%, naongea ukweli, mwanamke ana uwezo wa 100% kuangalia vya mwilini kwa mume wake, asiangalie cha kiroho, asiangalie ule unabii ambao unauangalia, asiangalie ule utume ambao unauangalia, kwa sababu kilichowaunganisha namba moja sio utume, sio unabii. Kilichowaunganisha namba moja ni mwili, walipendana.
Walivyopendana wakakubaliana kuoana. Mwanaume leo amekuwa nabii, lakini mwanamke yule waliambatana kimwili. Kwa hiyo ana uwezo kama hajafundishwa na hajabeba hii, ana uwezo wa kuangalia mahitaji ya kimwili sana. Kwa sababu gani? Kuambatana kwa mimi na wewe, mfano uliyekuja kwenye maisha yangu, mimi kama nimekujua wewe Vero, mimi kama nimekujua wewe Amina, wewe Tasiana, mimi kama nimekujua ni ile neema ya Mungu iliyomo ndani yangu, ule utume, unabii ambaye Mungu aliweka ndani yangu ndio umekufanya wewe uje kwangu, ndio umekuvuta kwangu. Haujaja kanisani hapa kwa sababu ulinijua tu mimi ni Morris. Ulikuja kanisani uliposikia kuna mchungaji mahali fulani. Ukiongelea uchungaji unaongelea kipawa cha rohoni. Kuna nabii mahali fulani. Ukiongelea nabii unaongelea kipawa cha rohoni. Msikilize, kuna kitu kizuri nataka niongee. Kwa sababu hiyo unapokuja ili sababu ya wewe kuambatana na mimi ni kile cha moyo cha ndani cha kiroho ndio kimeniunganisha mimi na wewe. Sasa ukianza kutoka kuangalia ule uchungaji wangu, ile karama yangu, ukaanza kuangalia ya mwilini, utaanza kuacha kuambatana na mimi. Ukianza kuangalia tu ya mwili, maana kanuni ya mwili, mwili inabeba madhaifu. Haleluya. Naongea nani? Pungia mkono namna hii kama naongea na watu ambao naelewa vizuri. Sema amen. Mwili unabeba madhaifu. Utaanza kuangalia madhaifu ya mchungaji. Kumbuka haujaambatana naye kimwili, uliambatana naye kiroho. Lazima uangalie kilichomo ndani yake. Kile kilichomo ndani yake ndio sababu ya maisha yako, ndio ambacho wewe umekipenda. Ukianza angalia kimwili unaangalia madhaifu. Ukiangalia kimwili unaangalia mchungaji hajanipa hela. Ukiangalia kimwili mchungaji leo hajanisaidia hichi. Ukiangalia kimwili, ukianza kuangalia hivyo, tutaacha mimi na wewe kuambatana. Haleluya. Lakini ikitokea sijakuombea, hayo ni mahitaji ya kiroho ambayo ndio sababu kwako, ambayo ni kosa. Sasa naomba unisikilize. Atakaye kubali kile ulichokifanya ni yule ambaye Mungu amemgusa. Mungu roho yake, Mungu amegusa roho yake ile ije kwako. Mtaani kuna wengi wanajua hapa kuna kanisa. Amen. Kuna wengi wanajua hapa na kuna wengi wanasikia tunavyo, lakini sio wote wamekuja. Amen. Lakini atakayeguswa tu, Mungu atakayemgusa roho yake atakuja. Na akija atanisifia. Akija atakubali kile nilichokifanya. Ambaye hajaguswa na Mungu akipita hapa kwanza ana hasira. Kwa nini kanisa liwe hapa? Haleluya. Makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi iliyobeba utukufu. Haleluya. Yaani atakuwa na chuki. Wewe unajitia nguvu jamani, nilivyotengeneza hapa mazingira pamependeza, mbona mwingine anachukia? Huyo hajatumwa. Sio, yani si sababu juu ya maisha yako. Si wako. Na usitake faraja kwa mtu wa namna hiyo. Usitake amani kwa mtu wa namna hiyo. Usitake neno la nguvu la kuombea. Unaonaje kanisa langu? Akwambia kwanza tunachukia. Lakini yule ambaye Mungu amemgusa roho atatamani na yeye angalau aingiepo angalau apigepo hata namshukuru Mungu, angalau kuifanya unajua Kuna ambao wanaona ni jambo jema kanisa kuwepo hapa, na kuna ambao wanaona ni laana kubwa kanisa kuwepo. Walioguswa na Mungu wanajua kanisa kuwepo mahali ardhi inatakasika, anga inakubalika. Kuna wengine ambao hawajaguswa wanaona ni hatari. Kwa hiyo Mungu akikuletea hawa wa kuambatana na wewe kutoka rohoni, sasa hawa huwa hawasikilizi maneno, hawa huwa hawaoni udhaifu wako, hawa huwa hawaoni umekakaaje, kwa maana hajakupenda kwa sababu ya mavazi ama kwa ajili ulivyo, ni moyo wake amegusa kutoka moyoni awe na wewe. Unapiga makofi mawili kwa sababu haujataka wa namna hiyo waje kwako. Hey, haleluya. Pole, mgeukie mwenzio mwambie pole. Kama hujataka wa namna hiyo pole. Unataka wa hela. Wa hela atakuangalia kwanza, anasema hapa panifai. Atakwambia hapa panifai. Lakini yule ambaye ni Mungu amegusa roho, wewe mwenyewe utakuwa unaona aibu. Na ndio maana kuna namna ya watu wanaweza kaja nyumbani kwako, unaogopa hata kastuli yaka. Anakuambia kuna haina shida, haina shida, haina shida. Jamani, yani nyinyi watoto mnachafua vikombe. Haina shida, yani haina shida, iko sawa. Haina shida, haina shida, nipe tu ninywe hivi. Jamani, yani vyombo jamani vya maji hivi. Haina shida. Yani tena wewe unajisumbua. Tena yeye anataka hata ingie jikoni apike yeye. Anataka hapo anashika tena hela yake kanunue. Hajakufuatia watu. From in the heart, from ndani ya moyo, kutoka rohoni. Ameambatana kutoka kwenye moyo. Sema amen. Sema kutoka moyoni. Sema tena, huyu ametoka moyoni. Sasa wewe hauhitaji pesa. Sikiliza vizuri. You hautaki pesa, hauhitaji pesa. Na mimi sioni haja ya kukupa pesa. Ukweli unamhitaji mtu wa namna hiyo kwako. Naongea ili na Roho Mungu ashuhudie. Wewe hautaki, sio pesa. Hapana. Mimi nakumbuka kwenye maisha yangu ya huduma. Kwenye maisha yangu ya huduma nilikuwa naenda mwendo kinyonga. Mwendo yani taratibu sana. Yani naanza utumishi taratibu sana. Unajua unapokuwa mchanga kiroho, unapoanza kazi ya Bwana, unapoanza ni mambo tu ya utumishi. Ukianza tu kuconcentrate na Mungu ni kama umeanza kumwamsha shetani aliyekuwa amelala. Sijui kwa nini, na ndio hivyo. Yaani tu ukianza ukiingia tu kwenye mambo ya Mungu, yaani ukianza tu kusalisali tu, unamwamsha shetani ambaye amelala juu ya maisha yako. Nilipoanza tu kuconcentrate tu ya Mungu, akaamka jamaa. Jamaa akaamka kweli kweli. Alipoamka yeye ni kukupiga tu, yani na vitu vingine hela unayo, akila anakukatisha tu tamaa, mara kanisani wendi, anakukatisha tamaa unajisikia uchungaji wachane navyo, anakukatisha tu tamaa unajisikia sijui ufanyeje. Yani hauhitaji hela ili utimize maono sana ukiwa unaanza. Nisikilize. Yani ukiwa unaanza kitu, you don't need money, hauhitaji hela ili utimize maono. Kuna aina ya mtu unamhitaji sababu ya kukupush, akutie nguvu, akuinua tena. Ukichoka anasema simama, ukirudi nyuma akubebe tena. Yani akufuatilie, fuatilie, yani ajikane kwa ajili yako. Ai. Sijui naongea na mtu. Sijui naongea na mtu. Yaani ajikane kane kwanza kwa ajili yako.
Yaani mtu ambaye anakwambia njoo, auji tena na kutafuta, anakwambia Morris mbona, yaani huyo mtu ndio unamhitaji kwanza. Ukimkosa huyo mtu, hata kama una maono makubwa, hawaji pesa kwanza. Lazima aje kwanza huyo ambaye ataambatana na wewe. Yaani yuko tayari kukufuatilia, yuko tayari kukutia moyo, yuko tayari kukwambia hivi ukilala njaa iko na wewe, ukiona mambo magumu iko na wewe, ukipata shida iko na wewe. Yaani ukihisi kulia anahisi kulia na wewe. Ukipata huyo kwanza, huyo ndo muhimu wa kwanza kwenye maisha yako. Haleluya. Yaani ukimpata huyo, hao wenye hela watakuja baadaye. Hao serikalini watakuja kwanza. Ni wewe kwanza usimame kiroho, simama kimoyo. Yaani uanze kuona ndoto imesimama. Ukianza kuona ndoto imesimama, umesapotiwa na aina ya watu ambao wamekuwa sababu ya faraja juu ya maisha yako, sababu ya amani juu ya maisha yako. Hao wengine wanakujaga baada ya hao kutokea kukushika mkono. Mungu akupe huyo kwa jina la Yesu. Wanafikiria wengi wanafeli kwa ajili gani? Si kwamba hawana, si kwamba they have no vision, si kwamba hawana ndoto, si kwamba hawana maono. Sikiliza, naweza nikakufungulia saluni nzuri, nikaweka kila kitu kizuri, nikaweka vitu vyote vizuri, nikaweka pakawa, yani barber shop nzuri, hair dressing nzuri, nikakuweka ndani na ukawa na mfanyakazi, lakini ukakata tamaa na kila kitu kimo. Haleluya. Ukachoka, ukakata tamaa. Unakujiuliza ni heri nihame saluni. Na ni yako ni heri niiache. Na ni ya kwako ni heri nitoke. Na ni yako ni heri niachane nayo. Kwa nini umechoka? Lakini Mungu akikuletea kafanya kazi kazuri. Yaani ukisema mimi nimechoka, nakwambia mama usichoke, tutaendelea. Mimi nimekata tamaa, mama usikate tamaa, tutasonga mbele. Mimi naona niache saluni, mama usiache, tutaenda. Huyu ndio muhimu kuliko wale watajiri. Baadaye ukisimama imara, hao watakuja. Chochote ukifanyacho, chochote ukianzacho, Mungu akuletee hii group kwanza. Nani naongea naye? Hii group hii. Hii group ambayo kundi la watu kuambatana. Hii group. Hebu fungua Wafalme wa Pili. Fungua Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili ile sura ya pili na ule mstari wa pili. Hebu tuanze mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Elisha akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Na wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii walikuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Mstari wa 6, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama Karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Nataka Mungu amsaidie mtu mmoja hapa. Nataka nusu ya roho yako. Neno hili linabarikiwa sana. Neno hili linanibariki sana, tena sana. Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Hebu sema sehemu maradufu. Sema tena sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Sema tena sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Huyu ni Elisha, huyu ni Eliya. Eliya nabii wa Mungu aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya operation ya kimungu. Kabla, nisikilize hapa ndio kumaliza. Kabla Eliya hajapata fursa ya kukutana na Elisha, alikuwa na msaidizi mwingine kabla ya Elisha. Na alifanya kazi na huyo msaidizi, lakini kuna namna yule msaidizi hakujua namna alivyoambatana na Eliya. Ukiona kwenye maisha yako, naomba nisikilize nikwambie. Ukiona kwenye maisha yako unaambatana mtu yeyote ambaye huyo mtu sio mume wako, sio mke wako, ujue kwamba kilichowaambatanisha kati yako wewe na yeye ni roho zenu. Na tukiongelea roho tunaongelea moyo. Tukiongelea moyo tunaangalia vile vitu ambavyo roho imevibeba. Roho inabeba vitu gani? Ai, ai, ai. Nisikilize utanielewa. Roho imebeba vitu gani? Kuna vitu mwanadamu anakuwa navyo ndani ya roho yake. I mean this, namaanisha hivi. Mimi nilikuwa moyoni mwangu nilikuwa na kiu au nia ya utumishi, ya kuwa mtumishi wa Mungu. Hicho kilikaa ndani ya moyoni mwangu, hakijakaa mwilini mwangu, kilikaa rohoni mwangu, kuwa mchungaji. Na nikapambana leo hii nimefaulu kuwa mtumishi wa Mungu. Kimeanzia wapi? Kijaanzia mwilini, kimeanzia rohoni. Kinachompaga mtu nguvu huwa ni roho. Biblia inasema hivi, mwili haufai kitu, bali roho ndiye itiayo uzima. Kinachotia uzima ndani ya maisha ya mwanadamu ni roho. Na ile roho ndo inabeba ushindi wa kitu. Ndani ya roho yangu palikuwepo na maono ya utumishi, ya siku moja nitumike kwa mchungaji. Ndani ya roho yangu na nilikuwa na plani ya gorofa ama plani ya duka. Na hatimaye nimevitoa rohoni, nimevifanya katika mwilini. Utakapokuja kuambatana na mimi kwa ajili ya saluni, utakapokuja kuambatana na mimi kwa ajili ya duka, namba moja lazima uelewe, huyu jamaa kabla hajawa na duka, na ni nia ya ndani ya moyo wake. Kuna moyo wa duka alikuwa nayo, kuna roho ya duka. Na ndio maana unaweza kawa na duka, lakini ule moyo wa biashara ukifa, hauwezi ukaenda kwenye biashara hata kama una biashara. Unaweza ukawa na biashara mjini, unaweza ukawa na biashara mahali popote, lakini ile roho ya kutumika tu, ile roho ya biashara imeshaondoka. Unajikuta uendagi tena kwenye biashara. Na hata kama ukienda kwenye biashara, Na ile roho imeisha toka ya biashara, hautaona faida ya biashara. Sasa mtu anayekuja kuambatana na mimi lazima awe sababu ya kuipushi roho yangu, aipushi moyo wangu uanze kupenda tena ile biashara, ipende tena ile kazi, ipende tena ile huduma, ipende kuomba tena, ipende kuimba tena. Maana kuimba ni ndani ya moyo. Siku hizi siimbi, umekuwa rafiki yangu, lazima utaambatana kimoyo. Yaani angalia ya moyoni. Naongea na mtu. Sema amen kama unanielewa. Sasa ikitokea umeambatana na mtu ambaye yeye angalii vya moyoni mwako, angalii ndani ya roho, anaangalia vya mwilini, atakupush hata kwa sababu ya kutia moyo, na atakuacha akiona vya mwilini vimeharibika. Saluni ina doro, saluni ina doro bwana. Hii duka ina biashara hii. Anaondoka, lakini akijua hii duka mpaka aje aifungue, mpaka aje aifungue bosi, si ulitaka uifungue? Kwa nini unakata tamaa unaacha? Unaona sana anaambatana wewe, anakutafuta suluhisho. Kwa nini unataka kuacha? Na ndani ya moyo wako ulibeba kiu ya kufungua biashara ya tofali, na ukaanzisha biashara tofali kwa moyo wa bidii. Inakuwaje leo unataka uachane na hiyo roho tena? Anaambatana na wewe anakuambia bosi, hapana, tusiache biashara, hebu tujitie nguvu tena. Anakupush roho. Huyo ni anaambatana kiroho, sio kimwili. Angalii doro, anaangalia ule moyo wa kazi haupo tena. Haleluya. Elisha alimwangalia Eliya, na ambatana na Eliya. Ndani ya Eliya kuna unabii. Kuna kitu ambacho kinamfanya Eliya awe Eliya. Kwa sababu hiyo Elisha akuangalia yale maneno ambayo Eliya anamwambia. Tena Eliya anamwambia kwamba kaa hapa, mimi naondoka, baki hapa. Elisha akamwambia hamna, ndakaaje hapa, nitaenda na wewe. Maneno yake hayakuwa sababu kumuondoa. Wana wa manabii wakainuka, wakataka kumkatisha tamaa ili na yeye awe wana wa manabii. Yeye na akasema hapana, ajamazeni, mimi najua nitamfuata Bwana wangu. Ina maana akuangalia vya mwilini vya Elisha, vya Eliya, aliangalia kilichomo ndani ya Eliya. Na ndio maana ni muhimu sana kuangalia kundi la aina ya watu hao wanakuja kwako. Mtu ambaye anaona, mtu ambaye anaambatana na wewe, umwangalie sana, umwangalie sana roho yake, angalia sana moyo wake, anakupenda majira gani, anakutia moyo majira gani, ni rafiki kwako majira gani. Ukiwa navyo ama una. Mimi hawa watu ni wa muhimu kwangu. Mimi hili kundi la muhimu kwangu kabla ya kundi lingine. Wewe najua unataka kundi la pesa, ni sawa. Mimi nataka kwanza hili kundi. Kwa maana, kwa nini naongea hivi? Asili ya mwanadamu, kanuni ya mwanadamu, tena yule hasa hasa yule mwenye maono. Asili ya mwanadamu hasa hasa yule kiongozi wa maono, ukata tamaa sana, uchoka sana, ushindwa sana. Narudia tena, asili ya mwanadamu, majira ya kuchoka kwake ni kawaida. Majira ya kuishiwa nguvu kwake ni kawaida. Kujilaumu mwenyewe ni kawaida. Kuhisi ni heri afe ni kawaida. Kuona kwamba Mungu amjibu ni kawaida. Kujiamulia mwenyewe mawazo ya yeye mwenyewe ajiamulie ni kawaida. Kukuona kipi ndio kizuri kwake akitende ni kawaida. Ni kawaida sana. Huyo mwanadamu huwa anasaidikaga na nini? Anasaidikaga na mtu mmoja peke yake.
ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yake, mwenye moyo wa kuambatana na yeye. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, ukweli. Kwa maana kuna aina ya watu, unajua, labda niongee hivi, neno kubwa sana, sikilize. Mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako kuambatana huwa ana macho sahihi au huwa ana mtazamo sahihi juu ya maisha yako wewe, tofauti na mtu mwingine. Au hivi, ana dira ama ana dira ya kumulika ndani yako tofauti na mtu mwingine. Na labda okay, nataka nipate kiswali kizuri. Mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako ambatana na wewe, huyo mtu ni nabii kwenye maisha yako tofauti hata na manabii wengine. Unaweza wewe ukachoka hapa, unaweza wewe ukahisi kushindwa hapa, lakini yeye ana hela, hana mavazi, hana pesa, lakini kwa sababu Mungu amemleta kwa ajili yako, kuna roho Mungu amembeba juu yako, huyo mtu atakuangalia kivingine, atakushangaa, hivi na wewe rafiki, naona unachoka hivi, unachoka nini hivi, unajielewa wewe? Hebu inuka bwana, yaani wewe ni mtu mkubwa, achana na mimi. Yaani anavyokuambia, anajiona, anakuona zaidi ya mwingine, maana yupo kwa sababu yako. Haleluya. Yupo kwa sababu yako. She knows you well, he knows you well than everyone. Ina maana ni nabii mkubwa zaidi ambao wengine wanavyojua. Na ndio maana wana manabii walijua CV ya Eliya. Wana wa manabii walijua CV ya Eliya ni kuacha. Eliya aliacha mfanyakazi wa kwanza, na sasa hivi anataka aondoke tena amwache Elisha. Ikabidi wamfuate Elisha, wamwambie hivi, wewe unajua? Wanamshtua mapema ili aanze kufikiria cha kufanya mapema, aanze kuwaza namna kuondoka mapema kabla hajamwacha kwa aibu. Hivi wewe unajua ya kwamba bwana wako ataondolewa leo, atatoka leo? Elisha anawajibu, mimi najua, nyamazeni kimya, najua. Ina maana kwamba Elisha alikuwa na mtazamo mwingine tofauti na hao wana manabii, wanajiita wana manabii, lakini yeye alikuwa na macho ya kinabii zaidi ya kumuona Eliya zaidi ya hao wana manabii. Walijua wana manabii waliachana na Elisha kwa sababu waliachana na Eliya kwa sababu walikuwa na CV ya Eliya, aliwahi kumwacha mtumishi mwingine. Lakini mimi na macho ya kinabii, Eliya ndani yake kuna roho wa Mungu ndani yake, kuna vitu ndani yake. Mimi nitamfuata Eliya mpaka nifike mwisho kwa jina la Yesu. Amen. Naomba Mungu akufungulie macho uone. Mungu akufungulie macho uone. Na watu wote waliyekuacha, naomba Mungu awafungulie macho waone ya rohoni, wasione ya mwilini, waone vilivyomo ndani. Una busara zaidi yao, una hekima ya kuwashauri, una moyo wa kuwatia nguvu, una busara ya kuwatetea. Yaani ulichokibeba ndani yako wewe ni sababu ya yeye kwenda. Amekuacha kwa sababu ameangalia udhaifu wa mwilini. Naomba leo afunguliwe macho ya rohoni, aangalie ya kiroho, sio ya kimwili. Sema amen mara tatu kama unanielewa. Sema tena. Sema tena. Hebu simama, sema napokea kwa jina la Yesu. Sema tena, napokea kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nafungua mioyo ya watu na macho yao ya rohoni waone tofauti, wasiangalie mwilini, waliangalia nilichokibeba ndani ya moyo wangu. Sema ndani ya moyo wangu kuna hazina ambayo imejificha, ni baraka juu ya mtu mwingine kwa jina la Yesu. Ai. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sikiliza, kuna hazina imejificha ndani yako, ambayo hiyo hazina ni utajiri wake. Hebu kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Kaa kidogo, kaa kidogo. Kaa kidogo, nabakiza kama dakika 10, nataka niongee na wewe. Kaa kidogo.
Rako shekeneribo shaka papa. Panerebo shapa rabo shapa. Rekenerebo itaparinерebo shakapa. Pandarabo shapa parenерebo shapa. Huyu mtu ni muhimu. Huyu mtu ni muhimu. Mimi sijafaulu uchungaji kwa sababu nilikuwa na karama ya uchungaji. Nisikilize. Nani ananielewa? Nimeongeaje? Kweli sijafaulu kuwa mchungaji kwa sababu nilikuwa na karama ya uchungaji. Hapana. Nimefaulu kuwa mchungaji kwa sababu Mungu aliniletea watu wa kunitia moyo nifikie uchungaji. Hey, asiyeelewa shauri yake, ambaye nisikii shauri yake. Kuna watu wana karama kunizidi. Kuna watu yani ni moto kweli kweli, ana vipaji lakini alikosa watu wa kumfanya awe hivyo. Alikosa mtu wa kumtia nguvu hatimaye afikie ndoto zake. Ameishia mtaani. Nilikuwa Dar es Salaam, mama moja mkubwa na mdogo, yani mama moja na mdogo wake. Napofundisha nikatabiri sana, yule mama akaniambia, mchungaji, mimi na kijana wangu. Kijana wangu aliwahi kuwa SNP Shinyanga. Yaani nikiongelea SNP ina maana mchungaji kiongozi mahali fulani. Alipokuwa mchungaji, yani mchungaji mwenye kanisa, mambo yakawa ni magumu. Baadaye akaamua kuacha kanisa, akarudi Dar es Salaam. Sasa hivi hata kuomba hataki, kusali hataki, yani kwenda kanisani hataki, yupo tu anataka eti angalau basi anajitia nguvu afanye biashara, lakini hatumuoni sawa. Mimi kama nileteni huyo mtu. Nikasikia kushangaa, aliwahi kuwa SNP, ina maana senior pastor, mchungaji kabisa, kiongozi mwenye kanisa na akaliacha na yupo tu nyumbani hataki kuona kanisani. Akamwambia hapana. Nilivyoongea naye akaniambia, mchungaji, mambo mengi yalinivunja moyo. Kweli ndio amenijibu tu hivyo. Mambo mengi yalinivunja moyo, nikatisha tamaa, nikakosa mtu wa kunisaidia. Nilivyoona nimeachana navyo, nikamwambia unataka kufanya nini? Akaniambia nataka nifanye biashara. Mimi naenda macho ya kinabii, nikamwangalia nikamwambia, wewe hauna hata nukta ya nyota ya biashara. Yaani wewe, yani tena mtu usikope hela ya watu utakufa. Akamwambia kweli mchungaji, mbona nataka kukwambia huwezi. Hauna hiyo nyota ya biashara. Nina hiyo neema kukuangalia kwambia una nyota ya biashara hauna. Akashangaa. Nikashangaa na mimi nikajifunza. Nikasema yes, that is true, ni kweli. Kipindi mimi naanza uchungaji, naanza tu nilikuwa nachoka sana, shetani aliamkaga sana. Lakini neema ya Mungu, Mungu alikuwa mwaminifu. Na ndio maana nakwambia hivi ndugu, acha Mungu akusaidie. Ukiona unaangukia kwenye mikono ya mama mmoja akakulea, shukuru Mungu. Kwa mwaka wake tena ukatoka ukaangukia kwenye mkono wa baba mwingine akakulea, shukuru Mungu. Ukaenda tena ukaangukia kwenye mkono wa bibi akakulea, shukuru Mungu. Ukaangukia kwenye mkono wa baba akakulea, shukuru Mungu. Hatimaye ukakua. Yaani wewe shukuru. Wengine wanauia watoto tumboni. Naelewa? Kabla hujafikia ndoto anaua. Mwingine anakuambia siwezi. Kwa hiyo ukisikia unasema nataka niwe mhubiri, nataka niwe mtu fulani, jambo la kwanza kwenye maisha yako ni kumwambia Mungu, nani atakayeambatana na mimi? Nani atakayesimama ili nifikie hii point? Ukimpata wa namna hiyo, hapo utafaulu. Lakini ukimkosa wa namna hiyo, hata kama unachemka, utaishia hewani. Nani anaomba? Nani anahisi kuomba maombi haya? Nani anahisi kumwomba Mungu juu ya kitu hichi? Nani anahisi kumwomba Mungu juu ya hili kundi hili, hili kundi hili? Sikiliza, unaweza kuanza biashara yako lakini haijawa vizuri. Unaweza kuanza biashara yako lakini haijachangamka. Hii ndio Mungu alikuwa anatusaidia kwenye. Tulianza huduma haijakaa sawa. Hata 100 hauwezi ukapata kumpa mtu.
Lakini wale ambao Mungu ameweza kuambatana walienda, walisimama. Wale ambao waliangalia mna mia waliondoka. Unaweza kaanza biashara yako ina doro, haijawa na hela, alafu unamwambia mfanyakazi pakichangamka changamka na kuongezea mshahara ama nakupa hela hivi. Yeye mwenyewe anaangalia hilo. Kama ni Mungu amemleta, atasema mama, hata ina shida usinilipe. Mwingine mwezi mmoja hamna, ameshatafuta pengine, hawezi kukaa. Siri ya kufaulu ili kundi. Na ndio maana utasikia kauli kwa mwanamke, sikukupendea pesa, sikukupendea ulivyo navyo, mimi nikupenda tu ndani ya moyo wangu, haijalishi tulale njaa, haijalishi tulale hata bila godolo, haijalishi nini, mimi nimekupenda tu. Ukisikia wa namna hiyo ujue Mungu wangu, tena uongee kabisa kwa Kiruga, huyu ametoka nyuma, ametoka kwa Mungu. Yaani hapo usiongee tena Kiswahili, ongea kwa Kiruga. Mawe, huyo ni wa mbinguni. Ni wa mbinguni, ni Mungu amemleta. Mbona wengine wanawake mpigi makofi? Kwa sababu akili yenu nyewe mnaangaliaga tu ana nini. That I can pray. Aliyetoka kwa Mungu, roho yake, moyo wake. Yaani ni moyo, anaangalia roho. Haijalishi, anakuambia haijalishi, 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 haijalishi. Haijalishi. Tunalalia mkate. Nafika wakati unamwambia leo hamna hela kula, hamna chakula, nenda kwa shangazi ili angalau utembeepo ili upate kula. Alafu na mwanaume unajua misele yako utakulia wapi. Na jamaa wangu mmoja ananisikia, hata kama tukisikia yeye anaitwa Rashidi. Walikuwa wanatembea na mke wake mpaka utashangaa. Yaani wanatembea, yani walikuwa wakiamka asubuhi, maana walikuwa hawajapata mtoto, wanaanza kutembea. Kwenye kutembea humo humo ndo kwenye kupata, ndo kwenye kula, ndo humo humo wakirudi wanalala. Ukiwabariki ka 2000, anamwambia mke wangu tunza haka. Inua mikono, sema Mungu niletee. Sema tena Bwana Yesu nakuomba leo. Sema tena Bwana Yesu nakuomba leo uniletee kundi la watu watakaoambatana na mimi kwenye maisha yangu. Sema watakayeniona tofauti navyojiona mimi, watakaonielewa tofauti navyojielewa mimi. Sema watakayeniona tofauti wanavyojiona mimi, watakaonielewa tofauti navyojielewa mimi. Paka narabu shekeniribu shaka papa paniribu shaka pa. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nakuomba jioni ya leo niletee kundi la watu hawa watakaoambatana na mimi kwa gharama yote bila kuniacha, watakayenielewa zaidi. Nikiongea kidogo wao wanaelewa zaidi, nikinena kidogo wao wanaelewa zaidi. Bwana Yesu, nakuomba jioni ya leo nifungulie mioyo ya watu wao, maana majira nilionayo ni majira na wahitaji hao watu. Sema majira nilionayo ni majira na wahitaji hao watu, kwa maana imeandikwa kila jambo na majira yake, kila jambo na majira yake. Na majira haya nahitaji watu wa namna hiyo, na majira haya nahitaji watu wa namna hiyo. Sema Bwana Yesu, nakuomba leo, nakuomba leo, nakuomba leo, nakuomba leo uniletee watu wa namna hiyo watakayeangalia kilichomo ndani yangu, sio udhaifu wangu. Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Nani anaweza kuomba? Pray, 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 pray. Fungua moyo, omba rapo shekenderebo shapa. Omba rapa parabo shapa. Omba rete kenderebo shapa. Omba rapo shapa. Omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yeah. Panirabo shete kenderebo itapa. Porita parama yete. Omba tu, mwambie Baba nahitaji watu hao. Baba naomba nishangaze. Mwambie Baba nakuita. Baba nakuomba Baba, niletee mwanamke huyo, niletee mwanaume wa namna hiyo, niletee mwanaume wa namna hiyo, niletee baba wa namna hiyo, niletee mama wa namna hiyo, niletee kaka wa namna hiyo, niletee dada wa namna hiyo, niletee Bwana, niletee viongozi wa namna hiyo, niletee washirika wa namna hiyo, niletee Bwana reke shapa. Mwambie Baba niletee, na kuomba Baba niletee. Omba, pray, omba rapo shapa. Bubujika, fungua moyo, niletee mama atakayenishika kama mzazi, atakayenikumbatia na kunilea. Baba niletee. Uliahidi kumwinulia Yakobo watu, nami niinulia watu na kabila zao. Na kuomba leo, omba Mungu ainue watu. Pray. Tekenereboi. Ponereboshataramaye. Pokonaraba. Maisha yako kushindwa ni aina ya watu hawajaja kwako. Maisha yako kukata tamaa ni aina ya watu. Ukiwa mwaminifu dada, brothers and sisters today, ukiwa mwaminifu leo kumwomba Mungu, utaona Mungu atakushangaza, atakuletea mtu atakayekuelewa. Ukiongea kidogo anakuelewa. Kuna wengine ukiongea wakuelewi, ukiwaambia udhaifu wako atakuelewa, ukiwaambia shida yako atakuelewa. Huyo ni Mungu amemleta. Mwambie Bwana atakuelewa. Ukimwambia jambo atakuelewa. Mwanaume atakayekuelewa, mwanamke atakayekuelewa, watu atakayekuelewa. Pray. Watu ni wa Mungu. Mungu ana watu. Alimuinulia Yakobo, Isaya 43 mstari wa 4, akasema nitakuinulia watu kwa kuwa wewe ni wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimika, na kuinulia makundi ya watu. Naona Mungu anawainua. Pray. Itaparamamaye. Panarabosha paramamaye. Retekenerebosha paramamai. Ebaba raposha namamaya pa. Poroboshe tekenera mama ya papa. Utashangaa mwanaume ambao watu wanasema huyu mwanamke umempendea nini? Lakini yeye anasema ndio wangu. Huyu mwanaume ulimpendea nini? Anasema moyo wangu umefurahishwa. Erikandarabosha papa. Etekenerebosha papa. Naona mtu anaomba, kuna Mungu anafungua. Aliahidi katika Isaya 43 mstari wa 4 atakuinulia watu na kabila za watu juu ya maisha yako. Maisha yako yanahitaji watu, yanahitaji watu. Nani asiyebubujika, asiyeomba na kububujika kumwambia Baba nahitaji ya watu? Kuna mahali nahitaji nifike. Ufunguo maisha yako ipo ndani ya watu. Ufunguo maisha yako ipo ndani ya watu. Omba Mungu awalete hao watu ili ufike pale. Pray. Eba rama yenerebosha takanarabaye. Eba baranarabosha papa papa. Inerebosha kanarabamarabosha pa. Ekenerebosha kanamamarabosha pa. Eba barina mamarabosha pa. Eba barabosha papa. Fungo wingu lao baba. Inerebosha kapapa. Walete Bwana. Inerebosha kapapa. Wapi amekwama? Wapi amekwama? Wapi amekwama? Roho Mtakatifu, wapi amekwama? Imeandikwa Danieli akanyenyekea kuomba. Ekanarabosha pa. Ukamtuma malaika. Angalia ufalme wa Jemi ulimzuia, lakini ulituma malaika Mikaeli akawachie. Baba naomba, wapi wamekwama? Amuru malaika wa vita awapiga walimkwamisha. Baba iletee rekenderebosha pa. Iletee dada huyo, iletee mama huyo, iletee kaka huyo. Rabosha pa. Jehova Jehova takanarabaye. Eba barabosha na mamai.
Jehova itekenerebai. Omba, simama, omba, simama, omba. Kama unaweza kusimama, omba, usiombe kiulegevu. Simama, ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ukiweza kutembea, tembea, omba, pray. Jitenge mwenyewe, omba, omba ndani ya vilindi vya moyo. Maombi ndio sababu sasa. Pray rakosha parabo, omba. Hey, taka hata kama hujui kuomba, mwambie Baba, niko mbele zako leo. Nimehudhuria mbele zako leo Yawe. Baba, nakuita Bwana, kwa maana niko mbele zako Mfalme. Nakuomba leo Jehova, I pray to you now. Nakuomba Baba, nione leo, pray. Itekenerebo baba. Porina mamarabosha papa. Anayeomba ndani ya vilindi vya moyo, kuna namna wingu tafunguka, kuna namna ambavyo kuna wingu tafunguka kwa ajili yake, kuna namna ambavyo Mungu ataona hatonyamaza, kwa maana maombi yanamchokoza leo. Maombi ya utakatifu wa Mungu ni manukato. Kuna harufu nzuri inaenda mbinguni, ili Mungu asikie maombi yaombayo leo, atende juu yako. Pray rapo shapa, mwambie Baba, niinulie mwanaume huyo, niinulie mwanamke wa namna hiyo, niinulie Yesu, niinulie leo, niinulie Bwana, niinulie Bwana. Yanarabosha pa Baba, niinulie. Kuna majira nachoka, majira nakata tamaa, majira nashindwa kabisa. Naomba niinulie wa namna hiyo, atakayekuwa kwa ng'ombe faraja yangu, atakaye nifariji, kunifuta machozi. Hey, Yawe, nakuomba Bwana, rabosha pa Ai. Porindaraboshe kenerere yandarabosha parabaya. Najua majeraha yako. Kuna wengine walisogea wakawa sababu ya kuanguka kwako. Kuna wengine walikuwa sababu ya kukujeruhi. Kuna wengine walikuwa sababu ya kujeruhi moyo wako, kujeruhi maisha yako. Lakini Mungu leo hii atakuletea atakayeganga moyo. Randarabosha papa, wapo atakayeganga moyo wako. Pray. Nitakuinua Yesu wangu, nimesogea. Urinarabosha pa. Pray, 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 pray. Oh, ni safi kwa damu yako, ni kwako. Omba, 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 omba. Fungua moyo, omba we dada, omba we kaka, omba repo shapa, pray. Nimesogea mbele zako leo Yesu wangu Baba, chini pako mfalme wa wafalme, unioshe, unisafi kwa damu yako. Nimesogea paka nerabosha kenerebosha papa renerebosha parabo matakashata renerebosha kapapa yanarabo rabosha kenerebo rinarabosha kapapa ramamarabosha tata rekenerebosha kanamamarabosha pa. Wingu ifunguke Bwana, wakusanya walete waje kwa makundi makundi juu ya maisha yako, makabila ya watu wainuliwe juu ya maisha yako. Rekenerebosha papa. Ai pokonereboi e baba, e baba, baba, baba panirabosha tekenereboi. Jehova Yahweh, Jehova Baba, orinerebosha kaparamamai, orinerebosha tapapapa, orinarabosha parabaye, pokonina mamarabosha papapapa, yetekenerebosha paramamai, pokorinarabosha pa, inarabosha papa, pray, panarabosha pa, pray, inamarabosha papa, Ekanaraboshapa, enereboshapa, inamamashapa, letapapapapa, inamaraboshapa. Pray, wikaparaboshapa, omba, ranaraboye.